Ni matumaini yangu buheri wa afya mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe katika kipindi cha Hot News ambacho kama kawaida tunakuletea habari zilizojiri kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Rausat Swedi. Na moja kwa moja nikianza na habari zilizojiri kitaifa, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Makamu wa Rais wa Cuba Salvador Valdes katika mji wa Baku nchini humo. Katika mazungumzo hayo, Makamu Rais Dr. Philip Mpango amesema Tanzania na Cuba zimeendelea kuwa na uhusiano thabiti katika sekta mbalimbali za maendeleo kama vile afya, elimu na viwanda. Pia ameshukuru nchi ya Cuba kuendelea kushirikiana katika utoaji wa mafunzo hususan kwa kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa fani ya udaktari. Makamu wa Rais Tanzania amesema Tanzania itaendeleza uhusiano mzuri baina ya mataifa hayo mawili, uhusiano ulioasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Rais Fidel Castro wa Cuba. Uhusiano uliosaidia kwa kiasi kikubwa katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika wakati wa kupigania uhuru. Na dereva bodaboda Jackson Shukuru, mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro, amefariki baada ya kuigonga treni eneo la Kilimahewa. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 8 mchana ambapo mwendesha pikipiki huyo aligonga treni ya mizigo iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza kisha kuingia uvunguni mwa treni na mwili wake kukatwa vipande vipande. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro Emmanuel Ochieng amesema walipofika eneo la tukio walikuta mwili wa marehemu umekandamizwa na tairi ya treni.
Hivyo niseme kwamba hili limetokea na kweli tumethibitisha, na ni jambo ambalo limetokea hapa maeneo ya Morogoro, mitaa ya Pepsi hapa.
Habari na wananchi kwa ujumla, hapa kumetokea tukio la ajali ambalo limehusisha treni na dereva bodaboda. Kwa lugha ya kitaalamu ni kwamba huyu dereva wa pikipiki ameigonga treni. Hii treni ya namba HDTC 6 iliyokuwa inaendeshwa na Shabani Abdul mwenye miaka 35 ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Mwanza, na imetoa tahadhari zote, imepiga honi, lakini mwendesha bodaboda huyu Jackson Shukuru mwenye miaka 19 mkazi wa Kihonda ambaye alikuwa anaendesha chombo chake MC 997 CXS, aidha hakusikia au labda alipuuzia, na mwisho wa siku basi hii treni akawa amekutana nayo na amefariki.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka huko jijini Morogoro ya kusikitisha, tuangazie moja kwa moja katika habari zilizojiri kimataifa. Mkutano uliojawa na majibizano makali miongoni mwa waziri wa mambo ya nje wa mataifa ya G20 umemalizika jijini New Delhi, India, bila tamko la mwisho la pamoja kwa sababu ya mvutano kuhusu vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema mkutano umeharibiwa na kile alichokitaja kuwa ni mashambulizi ya Urusi yasiyokuwa na sababu na yasiyokuwa ya haki. Maafisa wa Urusi wamesema Moscow na China zimekubaliana na kupinga kile walichokitaja kuwa ni usaliti na vitisho vya nchi za Magharibi. Lakini jambo hili bado halijathibitishwa na China, na mwenyeji wa mkutano huo anataka mkutano uzingatie upya mahitaji ya nchi maskini zinazozidi kuendelea.
Meeting at a time of deep global divisions.
Nakutana katika wakati ambao kuna mgawanyiko mkubwa duniani. Kama mawaziri wa mambo ya nje, ni kitu cha kawaida kwamba majadiliano yenu yatahusiana na wasiwasi wa hali ya kisiasa iliyoko hivi sasa. Sote tuna nafasi zetu na mitazamo yetu kuhusu jinsi ya kutatua hali hii. Hata hivyo, tukiwa mataifa yaliyoendelea kiuchumi, pia tuna wajibu wa kuwashughulikia wale ambao hawako katika ukumbi huu. Jukumu muhimu la G20 ni kutafuta usawa kwa upande mmoja baina ya ukuaji na ufanisi na kwa upande mwingine kuwa thabiti. Tunaweza kutekeleza haya kwa urahisi zaidi kwa kufanya kazi pamoja, na ndiyo maana mkutano huu ni muhimu sana.
Na mpaka hapo mtazamaji wa nPoint, sina la ziada, ni kusihi tu usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @nPointtz. Na kwa niaba ya wote wale waliokamilisha kipindi hiki, mimi ni Rausat Swedi.